Nitafurahi, nitajivunia Uzanzibari wangu.
Haya ni maoni ya wananchi wa Zanzibar kufuatia waraka ambao unakwenda kufungua kurasa mpya ambao umesainiwa Ikulu visiwani Zanzibar, ukiwahusisha chama cha ACT Wazalendo pamoja na chama cha CCM, waraka ambao unakwenda kuiunga Zanzibar na kuwa moja kwenye mambo ya mashirikiano. Na haya ndiyo maoni ya wananchi wa Zanzibar mara baada ya maridhiano hayo kufanyika leo hii Ikulu visiwani Zanzibar.
Maana kulikuwa kuna mara unasikia huyu hajakubali, mara huyu, lakini alikuwa anafanyika chini kwa chini. Ila sasa hivi mazali wameridhiana, wamekubaliana, sasa hivi watajenga nchi kwa pamoja, na sisi wananchi tutakuwa wamoja kama tulivyokuwa tukiishi zamani.
Mimi kauli yangu nampongeza Dr. Hussein Mwinyi akiwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar, na anategemea kuwa si lake peke yake, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, na vile vile nampongeza mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo akiwa na wajumbe zake, nategemea Mzee Babu Juma Duni Haji wameshiriki pamoja na viongozi wenzao wa kitaifa, na mimi nawaunga mkono walilete na sisi tutalipokea kwa bashasha hali ya juu katika visiwa vya Zanzibar swala hili.
Sisi kawaida yetu wa Zanzibari hasa, iwe iwavyo vote, siku zote tuko katika umoja tu. Ikiwa limefanyika, likiwa halijafanyika, sisi mara nyingi huwa tunang'ang'ania kufanya mambo yawe salama, tukae kwa utulivu. Kama linatokezea hilo lishakuwa tayari, basi ndo tunavyoomba na liendelee, lisiishie kwamba hapo tena ikawa kila baada ya miaka 5.
Hawa wamefikiri mbali sana, kwa sababu wao ni viongozi na majukumu makubwa wao ndio walionayo, kwa sababu kiongozi ni sana mzee na mwenye nyumba, jinsi ya watoto wake. Watoto wakiharibikiwa ni mzee. Kwa hiyo nchi hii itapoharibikiwa ni wao viongozi, sisi hatuna lawama. Kwa hiyo sisi tunatazama wao, wanalolifanya zuri tunalipokea, na wanalolifanya baya vile vile tutakuwa hatuwezi kufurahia. Kwa hiyo tutahisi wanatunyanyasa, wanatuumiza.
Na tumefurahia kwa kweli, sababu maendeleo tunayaona na pia amani ipo katika nchi. Kwa hiyo kwa kweli tumefurahia wananchi na tunafurahia kusema la kweli.
Sidhani kama nchi ingeendelea kuwa na maendeleo kama maridhiano baina ya viongozi wa pande fulani na fulani wakashindwa kuelewana. Sidhani kama maendeleo tungeyaona, umeona vizuri, au hata kama tungeyaona, lakini sidhani kama tungeyafurahia kwa sababu kuna vitu vingi vingekosekana. Kuna minong'ono ambayo ingeleta labda mkanganyiko katika nchi, umeona bana, ya kutokuwa na amani, umeona bana, vita vingekuwepo. Lakini madhali viongozi wameona bana kuna haja ya kuungana mkono, maridhiano yawepo. Naamini haya maridhiano yanaweza kuja kuleta tija na faida kubwa kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Kiuchumi, amani ya nchi inakuwa iko vizuri, yani tunaishi bila kuwa na hofu. Kiupande wangu mimi naona jambo hilo ni zuri, mimi nimelifurahia na nimelipokea.
Mimi kama Mzanzibari kindakindaki, masuala hapo nafurahia kwa sababu itakuwa hapo tena zile chuki. Ukiangalia Zanzibar wote ni ndugu, Mpemba, Makunduchi, huyu kamuoa huyu na huyu kamuoa huyu, alafu tukiangalia tunaendeshwa na chombo kimoja cha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo Bwana Mtume akasema kama ufarikiano haufai, tuwe pamoja. Kwa hiyo kama tutakuwepo umoja kikweli kweli, nitafurahi, nitajivunia Uzanzibari wangu.